Karibu tena mwanafamilia wa MCD Sports Zone na mwanamichezo mwenzangu, tukaangalie habari kubwa za kimichezo na burudani. Lakini nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi. Naam, taarifa inayotembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii wakati huu ni kuhusiana na taarifa ya Ngao ya Jamii ambayo imepangwa kupigwa tarehe 16 ya mwezi wa 9. Simba Sports Club imeomba au inaomba kwamba mchezo huo uahirishwe au usogezwe mbele kutokana na mbanano wa ratiba kwenye mwezi huu. Kumbuka tarehe 10 ya mwezi wa 9 Simba Sports atakuwa na mchezo wa Simba Day, lakini pia tarehe 16 itabidi wacheze na Young Africans ambao ni Ngao ya Jamii, lakini tarehe 20 itabidi wasafiri kuelekea Botswana kwa ajili ya mchezo wao wa Champions League. Ndio maana klabu ya Simba imeona itakuwa na mbanano mkubwa kwenye ratiba yao, ndipo ndio maana inaomba kwamba pengine kama inawezekana mchezo huo uahirishwe ama usogezwe mbele kutokana na aina ya ratiba ilivyopangiliwa kuelekea msimu ujao wa Champions League, lakini pia na michuano ya ndani. Bila shaka hii taarifa imewashtua wengi kwa sababu ilikuwa ni kama utani, lakini unaona presi za mashabiki wa klabu ya Simba wakizungumza, ikiwemo Pasi Milioni amezungumza pia kuhusiana na sakata hilo kwamba kutokana na mbanano wa ratiba, na kama viongozi wamefanya hivyo kwa ni jambo jema kwa sababu kuna michezo mikubwa ya Champions League ambayo ni michezo muhimu zaidi, lakini pia amezungumzia pia kwamba sio kwamba wanaiogopa Yanga bali ni kwa sababu ya mbanano wa ratiba ya Champions League. Lakini pia Kisugu na yeye akazungumza kwamba anawapongeza viongozi wake kama wamefanya jambo hili, wamefanya jambo la maana kwa sababu ratiba yao imekuwa ngumu kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia imeingiliana na Ngao ya Jamii ambayo ni mchezo mkubwa na mchezo wenye attention kubwa na itahitajika kutumika nguvu kubwa kwa sababu ni dabi, ni dabi. Kumbuka dabi inakuwa na ushindani wa hali ya juu, na usisahau Simba Sports wamepoteza michezo ya dabi takribani mitano mfululizo. Kwa hiyo wakiingia wanatakiwa waingie kwa nguvu kubwa, inaweza ikapotezea malengo yao kwenye Champions League. Ndio maana wanazungumza yote haya, lakini yote kwa yote ni kwamba Simba Sports wametuma maombi hayo, kama watakubaliwa au hawatakubaliwa, yote wataendelea kusikiliza nini kinajiri. Lakini Simba Sports wameomba mchezo huo usogezwe mbele, aidha uahirishwe kutokana na ratiba kubanana za kimichezo hapa katikati. Naam, mwanafamilia wa MCD Sports Zone, nikukumbushe tena kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii ya MCD, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi.